Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, chimbo letu la kujipatia habari za ndani na nje ya nchi za kimichezo ni hapa hapa. Mbele yako bana ni Malaika wa Simba. Mechi ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na TRA imetamatika pale Arusha kwa suluhu ya bila kufungana. Niko na Malaika hapa kuongea mambo mawili kuhusiana na michezo pamoja na mechi hiyo. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri, habari yangu ni bulubulu, mambo ni hili hili, mambo ni hala hala, mambo ni sala sala, mambo ni kutu kutu, mambo ni kata kata, mambo ni hehe, mambo ni huhu.
Mbona furaha sana, shida nini?
Nachoka mie, nachoka, nachoka. Unajua furaha lazima niweze kuwa nayo. Sasa ukiwa na furaha kutoa sare na TRA, nina furaha. Yanga kutoa sare na TRA tumembakiza. Ukiwa unamfukuza mwizi asili, sasa naanza kuwapa neno. Ukiwa unamfukuza mwizi kabisa, mwizi usimpigie makelele.
Kwa nini?
Ukimpigia makelele mwizi, kuna watu watampa msaada. Sasa unapomfukuza mwizi, mfukuze kimya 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 kimya, akigeuka mnyama huyo hapo, kimya, akigeuka mnyama huyo hapo, kimya, akigeuka huyo hapo. Bwana, niseme ukweli, mimi niseme tu ukweli. Nimefurahishwa sana na matokeo ya leo ya Young Africa, michezo miwili, mchezo wa Azam kutoa sare, lakini pia mchezo leo wa TRA ambayo walisema sisi Simba hatuna akili, walisema Simba tunaogopa TRA. Sawa, sisi tuliwaambia TRA sasa tuwaogopi, bali sisi tunaovutia muda, kwa sababu hii TRA ni serikali. Unapotaka kushindana na serikali lazima ujipange kisawasawa, kibarabara. Sawa. Sasa hawa wameenda kama ng'ombe wanapeleka malishoni, hawa ng'ombe wanapeleka machinjioni. Siku zote Waswahili walisema kwamba ukijifanya we mweu nenda Milembe, ukijifanya mweu nenda Milembe, ukakutane maweu zaidi ya wewe maweu. Sasa Yanga ajifanya ni mweu kwamba TRA anamweza. Kipo wapi? Kipo wapi baba? Kipo wapi baba? Kipo wapi baba? Kilichomtokea leo Yanga hata kuja kusahau katika maisha yake yote. Yanga leo amegeuzwa, amegeuzwa, amegeuzwa. Mwisho wa siku da Yanga Africa. Sawa. Sisi mnyama wa Simba Sports Club tumesema kabisa wewe ni mwizi wetu. Kwa hiyo tutakukimbiza kidogo hapa, sisi tumebakisha pointi aka haka. Kama na niwaombe timu zote zilizobakia, naomba wasije wakasubutu. Sawa. Wakasubutu kumtoa bikira au kumfunga. Naomba kabisa hizi timu zote, yani kwamba hicho issue wasifanye. Naomba mchakato wa kumfanya Yanga, sawa, kumtoa ule usichana wake, watu wache sisi Simba. Yanga tunaomba kabisa TRA, Azamu na watu wengine wote wasije wakamtoa usichana wake. Swala kumtoa sana sisi Simba ndo watu waachie jukumu letu. Tarehe 1 huu mwezi na mwezi wa 5 sisi ndo tukamfanye Yanga vibaya vibaya mno. Tukamfanya vibaya vibaya. Na mimi niwape taarifa da Yanga Africa. Niliwaambia kwamba Simba Sports Club tunachukua ligi, Simba tunachukua CRDB. Tulichopoteza Simba kipindi kile, Simba ile ilikuwa ni Simba Mangungu. Hii sio Simba Mangungu. Nachoka mie. Nachoka.
Unahisi Dar es Salaam Young Africans alikosea wapi mpaka kupata suluhu?
Hajakosea, uwezo wake umeishia pale. Ukiniambia amekosea, wewe unanikosea mimi mwandishi. Yanga Africa hajakosea. Yanga sasa hivi uwezo wake kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Yanga Africa anazidi kuporomoka. Alafu Yanga ana majeruhi, anapaswa afungue dispensary ili kwamba aanze kuwatibia. Sasa siku zote Waswahili walisema kwamba kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Wakati wao wanahangaika kuwatibia wachezaji wao, huku si mnyama Simba Sports Club tunaendelea kuwashenyeta timu ambazo tunakutana nazo. Sasa uwezo wa Yanga unazidi kushuka na Yanga usajili wao ni mbovu. Okello hana msaada wote kwenye klabu ya Yanga Africa, serious. Na mchezaji ambaye anawakaba Yanga sio mchezaji mwingine, ni Okello peke yake.
Ana?
Yaani mchezaji ambaye anawakaba Yanga Africa ni Okello peke yake, sio mchezaji mwingine. Okello anawakaba klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga inashindwa kupata matokeo kwa sababu ya Okello. Okello huyo mtoto yule, huyo mtoto amelegea sana, ni kama ni mtoto ambaye amezaliwa njiti.
Unasema?
Yaani Okello alivyolegea ni kama kazaliwa njiti.
Kwa sababu siku zote gentleman, yani uko strong kweli kweli yani. Haiwezekani kwamba unashindwa hata kuisaidia timu yako. Sasa yeye ana msaada gani?
Lakini Pacome alikuwepo ndani leo.
Pacome sio Pacome alikuwa ndani leo. Alikuwa ndani ni Pakama. Yule Pacome ni majeruhi. Wane wanamchoma sindano wanamlazimisha, na haya ndiyo madhara ambayo Young Africa yanaenda kuwatokea. Sio mechi hii tu, mimi nikuhakikishie na kuhakikishia kabisa. Kabla ya mechi nilisema Yanga akishinda mchezo wa leo waje kuchoma ofisi yangu moto. Niliwaambia watu wa Yanga. Niliyajua kwamba TRA ni timu ya serikali. Serikali haiongeki.
Mnyama kesho anadondoka dimbani dhidi ya Pamba Jiji. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa za kutia maji.
Anayenyolewa siku zote ni mtoto. Mkubwa anajinyoa. Ukiona unanyolewa, wewe ni mtoto mdogo bado hujakuwa. Ila jitu kubwa ambalo lilokomaa kwa hapa huwa linanyoa lenyewe. Simba ni lidude likubwa. Shida ambayo mwandishi habari uelewi. Simba ni lidude likubwa ambalo halishikiki, halikamatiki, halikimbiziki. Yaani ukiliona lazima utetemeke. Kama ukiwa na pressure ambayo inashuka kwa kupanda, lazima upate kuzimia uende kule Montreal. Kwa hiyo Simba ni lidude likubwa, usitarajie kesho. Yaani kitakachoenda kumkuta. Kwanza niwape taarifa. Wakati Simba tunafanya mazoezi sawa, jana Pamba Jiji nao pia kwa mle uwanjani mle. Hawa yani Simba bado hawaiamini. Sasa tunawapa taarifa. Pamba Jiji kesho, siku ya kesho ni siku ya Alhamisi, ninakuhakikishia kabisa. Kipigo ambacho atakachokutana nacho ile Pamba. Yani zile pamba zote zile. Zile pamba zote zile sawa. Kesho zinaenda kuishia kwa Simba. Sina wasiwasi na sina mashaka. Sawa. Unaambia kwamba wape wape vidonge vyao, wakinuna wakisema hiyo shauri yao, wape wape vidonge vyao.
Kutokana na msimamo wa ligi unavyouona, Malaika, unahisi kwamba Simba ana uwezekano wa kuwa bingwa?
Neno kusema inawezekana, mwandishi wa habari, au wewe una unyevunyevu na hii klabu inaitwa Nyuma Mwiko? Yaani wewe ukiwa na unyevunyevu na klabu inaitwa Nyuma Mwiko, wewe nina mashaka na wewe ya Simba. Usiseme kwamba Simba yeye atakuwa bingwa. Simba ndio bingwa msimu huu, watake wasitake, wakatae wasikatae, walale makaburini, walale juu ya paa ya nyumba, waende kwa mganga gani sijui Simba msimu huu inakuwa bingwa. Hiyo ni lazima na ni sheria ya nchi. Sheria ya nchi hiyo. Na tayari imepitishwa. Simba msimu ni bingwa.
Kivipi yani?
Nakwambia Simba msimu ni bingwa. Na kuhakikisha ni bingwa tayari wameshaanza kupigana ngumi wenyewe kwa wenyewe. Simba kesho tunashinda, tunabaki mchezo mmoja.
Mzigo umewekwa pale milioni 100 pale.
Milioni 100. Alafu katika mchezo ambao Simba tunahitaji sana, timu yoyote inayowekewa milioni 100, hiyo timu tunaona kabisa ni timu ambayo tayari imeshapata ugonjwa degedege. Pamba hizo milioni 100 zao kesho watazitapika pale pale, tena watatapika, yani matapishi sio kawaida, watatapika matapishi ya damu. Lakini wewe Simba blaza, tuseme tu kweli, kule kule namba 11 kule kuna Aula, ticha maticha mwalimu. Namba 7 huku kuna Libasei, Libasei, Libasei Guei.
Shirikiana na Mpanzu.
Lakini upande ule ule wa Libasei yuko baba lao, baba aka Kapombe. Yaani wewe si unielewa hapo? Lakini ule upande wa Aula yule sawa, kuna kijana mmoja ambaye leo hii ninazungumza timu ya taifa ndio namba 1 kutajwa.
Nickson Kibabage.
Kibabage. Wote wana speed ya 45. Yaani kwamba Kibabage ukimwangalia kana kwamba ni mwanaume ambaye hajawahi kwamba ana bado bikra. Kibabage kiuhalisia yule hajawahi kufanya yule. Wallahi bado mdogo yule.
Acha zako bwana.
Wallahi mimi nahakikisha kabisa kwamba Kibabage hajawahi kufanya. Kibabage ile speed ambayo anakimbia na Kibabage, yule si binadamu, Kibabage ni jini.
Ana mtoto unajua Kibabage.
Ana mtoto amesingiziwa. Wasimkuze Kibabage, bado mtoto mdogo mno, bado mdogo mno Kibabage. Lakini katikati pale nambari 10 pale, mashallah jamani, si nisemeje? Nambari 10 pale kuna mwamba mmoja ambaye anacheza kama acheza, anatania kama anawatania watu. Niseme nisiseme?
Chota Chama.
Marhaba. Yaani kwamba ana jina la Klo Klo Klo. Klo maana yake mtu ambaye haliwezi kupigana vita. Watu ambao waelewe maneno Klo. Klo ni mpigani vita. Wakati ukienda mafunzoni kuna sign inaitwa Klo. Sawa, sisi ambao tumeenda huko nani ndo tunajua. Sawa.
Irani.
Tumeenda kule nani Iraki, kwa Irani kule.
Kuna staili ya kuclaw, una claw hivi. Na ndio maana inaitwa Clatous Chama. Maana yake kwamba Chama, kwamba kila ukiachama na kuweka. Hiyo ndio nawapa tafsiri ya jina Clatous Chama. Clatous Chama sasa hivi kazaliwa upya. Chama sasa hivi ukimwekea Chama, sawa? Ukimwekea Chama hapa sasa hivi. Chama mimi kabisa nasema sio kweli. Like kama dada zangu ngoja olewa. Wallahi tena ningempatia dada zangu Chama hata awape mimba tu basi. Maana sio kwa laya sasa hivi Clatous Chama ambaye anatupa hapa Simba. Lakini kuna kijana mwingine pale nambari 8 pale, kuna mtu pale. Kuna mtu pale nambari 9 pale, usema kama namba 9 anaitwa Ruru. Unaona haya majina yake unasikia anaitwa Ruru. Ruru maana yake ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzungusha. Ruru Rwemba. Sasa wewe unatokea wapi? Yaani Simba hii ni Simba ambayo inaenda kuandika historia. Sawa? Na mimi nakuhakikisha kabisa CAF washaanza yao huko na Simba msimu unakuja lazima itafungiwa.
Kwa nini?
Itafungiwa kwa sababu watakuwa wanawapa kipigo kila timu itakutana na Simba, wanawapa kipigo sasa mpaka timu hizo timu zitakuwa zinaomba sawa kutokucheza na Simba, lazima wafungiwe. Kwa Simba lazima yani itashtakiwa. Hii Simba, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba kweli jamani inanipa raha. Simba hiyo, Simba hiyo.
Malaika, ni unashangilia ubora wa Simba au unashangilia Dar es Salaam Young Africans kutoa draw leo?
Mimi nashangilia cha kwanza. Cha kwanza ubora wa Simba Sports Club ambao anaoonyesha, lakini cha pili nashangilia leo da ya Yanga Yanga ya Nyange Nyange yule Nyange Nyange. Leo namna ipi alivyocheza mpira, kama ameonyesha kwamba uwezo wake ni mdogo na TRA inayohusika nchi hii kukusanya kodi ya mapato wameweza kuwaonyesha. Alafu nilikuwa sijawakumbusha ndugu wa Tanzania, mpira wa leo TRA wamecheza wakiwa pungufu.
Baada ya Mzamiru kupewa nyekundu.
Umeelewa vizuri, eh? Na ile pungufu yao bado dakika 20 mbele Mzamiru anapewa kadi nyekundu. Ndani ya dakika 20 Yanga Africa ameshindwa kufanya chochote zidi. Yeye dakika hizo 20 amekosa zaidi ya mara tatu mfululizo.
26 na 6 za nyongeza.
Nachoka mie. Kwa hiyo maana yake ninaposema kwamba nafurahia kuona Yanga anapozidi mimi sikuficha yani. Ili mimi afya yangu iendelee kuwa bora. Ili afya yangu iendelee kuwa bora, basi Yanga kila inapozidi kupoteza michezo, mimi ndipo Mungu anapozidi kuniwekeza kunipa afya bora. Sio umeelewa vizuri, eh?
Acha basi.
Yaani afya yangu ya bora ni kwa sababu ya Yanga kuendelea performance yake mbovu. Toka Yanga aanze kusare, ameomba sare na Simba, kaomba sare na Azam, kaomba sare leo. Mimi wallahi tena ukienda kunipima hapa sasa hivi, nilikuwa na kilo 60, sasa hivi na kilo zaidi ya 85. Ukinipima hapa sasa hivi, wallahi tena hapa sasa hivi, ukinipima ipi mashine unipima hapa na kilo zaidi ya 75.
Acha basi. Acha basi.
Wallahi nakwambia.
Yes, basi Malaika, kwa kumalizia kabisa, kesho mnyama tumeshaongea anadondoka dimbani dhidi ya Pamba Jiji. Mechi nguli kweli kweli, mechi ngumu kabisa. Ya mechi ambayo haijawahi kuwa rahisi toka Pamba Jiji na Simba Sports Club wamekutana. Una lipi la kuongelea mechi ya kesho?
Acha kuongelea tu kwamba cha kwanza ni wape taarifa mashabiki wa Simba wote nchi mzima na wale ambao Mungu kawabariki wamefika pale Mwanza. Kesho wajiandae kisaikolojia kwenda kufurahi. Mioyo yao iwe na faraja ya kutosha kwamba mchezo wa kesho ni mchezo ambao ni mzuri, mchezo rahisi. Ninaposema mzuri, mchezo rahisi sana kwa mnyama Simba Sports Club. Simba tunaenda kushinda kwa kishindo, tunaenda kushinda mapema kabisa. Tunasema kwamba ni safari njema huonekana asubuhi. Hatuhitaji kusubiria dakika za jioni, hapana. Simba kipindi cha kwanza mtu ameshashona tayari. Yaani Simba kesho kipindi cha kwanza mtu ameshona, kipindi cha pili tunamalizia pale tulipomshona, tunaendelea kufanyaje kumshona sehemu nyingine. Kwa hiyo kesho Simba tunaenda kufurahia na mashabiki wote nchi mzima popote walipo wajiandae kwa ajili ya kufurahia. Ila kama kuna mtu mjamzito wa Yanga Africa, sawa, tunaomba kabisa ahamie Simba ili asije akajifungua kabla ya siku zake.
Bwana, hii ni Kamtu TV. Cha kufanya wewe subscribe, like, comment na share. Nilikuwa naongea mambo mawili na Malaika kuhusiana na mechi iliyoisha. Dar es Salaam Young Africans akiibuka na draw dhidi ya TRA, lakini kesho mnyama anadondoka. Cha kufanya wewe ili kupata update, subscribe, like, comment. Ciao.
Kama inauma chomoa. Kama inauma chomoa.